Mmiliki wa shule ya msingi ya Precious Talents iliyoporomoka hapo jana katika mtaa wa Dagoreti na kuwaua wanafunzi 8 ni miongoni mwa watu walioandikisha taarifa hii leo katika kituo cha polisi cha Kabete. Baadhi ya wazazi pia walifika katika kituo hicho kueleza wanayoyajua kuhusiana na mkasa huo. Na kama anavyotueleza Kadzo Gunga, huenda mmiliki huyo akafunguliwa mashtaka ya mauaji.
Ni maafa ambayo yataendelea kuwa akilini mwa wanafunzi waliosomea hapa na hata wazazi waliokuwa na watoto wao katika shule hii ya Precious Talent. Na siku moja baada ya tukio hilo la kutisha, mapema hii leo katika kituo cha polisi cha Kabete, baadhi ya wazazi walioathirika na mkasa huo wakifika kuandikisha taarifa na maafisa wanaochunguza mkasa huo.
So that's where they are. So today we are here at Kabete to record statement, and then they are able to do the postmortem.
Isaac Idambo, baba ya mtoto Emna Idambo, mmoja wa wanafunzi 8 waliopoteza maisha kwenye mkasa wa jana, kifungua mimba wake, akitueleza matukio kabla ya kisa cha jana.
On a Friday, I was at the school, taking my little daughter to grade 1, and is when I realized that one of the classes was also bending. I called the class teacher. She told me there was a firewood on top of the classes, and they have been offloaded, and I thought it's fine.
Na hii leo mkurugenzi wa idara ya upelelezi katika kituo hiki cha Kabete akituma maafisa wake katika eneo la tukio ili kunakili ushahidi utakaotumika kwenye uchunguzi. Kulingana naye, hata mmiliki wa shule anaposhtakiwa kwa kosa la kusababisha vifo vya watoto 8, ni sharti waliohusika katika kupitisha leseni za mjengo huu kuwepo. Pia washtakiwe kwa kosa la utepetevu kwenye kazi yao.
We need your prayers as a community. We need a prayer as a church that we can heal from this.
Kwa sasa maiti za watoto hao zinahifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya City zikisubiri upasuaji kufanyika. Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen.